حبيبي المصطفى بك اقتديت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الإخوة الفضلاء وأخواتي الفضليات، تعالوا في عجالة سريعة نعيش مع حديث الذي سبق ذكره، كما عند مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال الحبيب النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا. إي وربي، إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. فصدق الله إذ قال: إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. ولما سئل النبي صلى الله عليه وسلم كما عند مسلم من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: إن الرجل يحب أن يكون ثوبه حسنا ونعله حسنة، قال: إن الله جميل يحب الجمال. أحبتي في الله, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha hadithi ya siku. Njooni kwa haraka haraka tuishini na hadithi iliyotangulia kama namna ilivyokuja kwa Muslim kutokana na hadithi ya Abi Huraira, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka ni mzuri na hakubali isipokuwa lililo zuri. Na katika hili Allah subhanahu wa ta'ala analitilia mkazo kwenye Qur'ani akisema, kwake yeye subhanahu wa ta'ala hupanda neno zuri na amali njema yeye subhanahu wa ta'ala huitukuza jalla jalaluhu. Bali yamekuja mapokezi mengine ambayo kwamba yenye kuitilia hadithi hii mkazo kama namna ilivyokuja kwa Muslim kutokana na hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ya kuwa Mtume sallama aliulizwa na bwana mmoja, ya Rasulullah, hakika ya mtu anapenda mara zote nguo zake ziwe ni mzuri na kiatu chake kiwe ni kizuri. Je, ni kibri hicho ya Rasulullah? Mtume sallallahu sallam akasema kumjibu huyu bwana, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mzuri na anapenda uzuri Subhanahu wa Ta'ala. Billahi alayka, ewe ndugu yangu, ewe dada yangu, je, chakula chako unachokula ni kizuri? Je, kinywaji chako unachokula ni kizuri? Je, nje yako, dhahiri yako umejipamba kwa mazuri yenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, moyo wako umesalimika kutokana na madoa yote ambayo kwamba yasimridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
حبيبي المصطفى بك اقتديت.
Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupambe kwa kila lililo zuri lenye kumridhisha yeye Subhanahu wa Ta'ala. Hakika yake ni muweza Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.